Kwanza hata timu nzima ya Homebase imeshanipigia kura na tunashinda, tuchukui tuzo na tunakuja kula hapa hapa na timu yangu ya Homebase.
Kabisa. Tunachukua hapa hapa.
Nataka nikwambie kitu, mimi ni msanii, wote mmenifahamu kupitia muziki, uongo kweli?
Kabisa.
Sasa kwa nini mtu aseme sistahili wakati tuzo zimewekwa kule? Kwa Baba Levo anafundisha watu kazi. Yeye angekuwa amewekwa pale angesema nadhani kwa sababu hayupo kwenye kategori yoyote ndio maana akapiga kelele. Angewekwa kwenye kategori yoyote angetulia na furaha, angekuwa anahangaika wenzie, anawacheka wenzie ambao hawakuwekwa. Kwa hiyo asiwafundishe watu kazi. Baba Levo namjua, ana stress, kwa hiyo atulie.
Ana stress za nini?
Si hajaingia kwenye tuzo, unafanya masiala, watu wamekaa, wazee, watu wakubwa pale, jina lako likipita, amini jina lako lisipopitishwa nadhani utakuwa hauna stress. Unawaza kwamba naimba yale mangoma yote nimemshirikisha tajiri yangu, afu hamna hata moja ulioingia, lazima utachanganyikiwa.
Kwako wewe vipi Shishi? Unaona labda unastahili na unafaa kuwa msanii bora
Nastahili, nafaa. Yes, why not? Nafaa sana. Nina vigezo vyote vya kuchukua hiyo tuzo na ninaichukua. Nabeba.
ya hiyo tuzo?
Kabisa.
Nabeba. Oho.
Labda unawaambia nini watu ambao wanaponda hizi tuzo? Kuna wasanii, baadhi ya wasanii wanaponda.
Hawana, yani baadhi ya wasanii wanaoponda hizi tuzo ni wale tu ambao hawajaingia kwenye vipengele. Lakini pamoja na yote kuna sehemu za kuzungumza, tuna BASATA. Kama una matatizo au unahisi hujaingia au unahisi tuzo zina makosa, nenda pale kawasilishe. Kuongea mtandaoni haisaidii, kwa sababu ndio kwanza unazidi kuonekana kwamba labda wewe unaichukia BASATA. Una matatizo, nenda BASATA waelezee, huenda mwakani kukaja na issue nzuri.
Okay. Wewe umefurahishwa lakini
Mimi nimefurahishwa, naona vizuri, tuendelee hivyo hivyo. Tuko vizuri kabisa. Na mwakani wataniweka msanii mwingine tena, labda nitakuwa msanii bora.
mwakani pia unaweza ukachukua msanii.
Yani sio sinazidi kuimba ngoma. Naweza kuwa hata msanii bora wa Raga Dance. Siku naambia wewe nyimbo yako iko studio, wewe nyimbo yako iko studio. Yani sasa sijui inakuwaje, sijui kwa sababu najua nitaenda tu kesho, sijui nitakuwa na, yani sio kwamba eti nyimbo hakuna, na ni mwandishi yeye mwenyewe. Na hata mkiangalia kwenye nyimbo yangu ya ile ya nani ya tulimba ile Woman All Star Superwoman, ile verse aliandika yeye. Ehe. Kwa hivyo yani nadhani ni kuamini tu kwamba yupo. Si unaelewa? Kesho nitafanya. Kesho nitafanya, lakini sio kwamba eti nimwambia nataka kuja studio niko hapa tusirekodi, haijawahi kutokea. Ni mtu ambaye ananipenda na kunithamini sana, niwe mkweli. Yeah. Mimi sio mtu wa eka sana na magari. Mimi kuna vitu ambavyo nimeviwekeza vikubwa zaidi ya gari. Si umenielewa? Mimi ni mtu ambaye najitambua, mimi ni mama. Siwezi kukimbilia kwenda kununua Range ambayo kesho kigongwa unalia unashika kichwa. Mimi nimewekeza kwenye ardhi. Yes.
Lakini kwa wanaonunua Range labda pengine
Kila mtu na matakwa yake. Yaani siwezi kumpangia mtu usinunue Range kanunue kiwanja au kanunue majumba ambayo tayari yamejengwa. Sasa hivi kuna nyumba nyingi tunazinunua ambazo zimeshajengwa. Kwa hiyo kila mtu ana mapenzi yake. Mwingine anakwambia mimi kwa nini nikajenge wakati I mean 3000 haijengi nyumba. So kila mtu na maisha yake, usimpangii. Lakini usimhamasishe mtu anunue Range wakati pa kulala hana.
So mpaka sasa Shishi ana eka ngapi?
Sasa kuhusu swala la eka hilo, huo ni mtihani. Mimi nina eka nyingi kila sehemu. Na nina nyumba napangisha. Yes.
Labda gari ya ndoto ya Shilole ni gari aina gani labda? Kwa sababu kila mtu anakuwa na gari ya ndoto yake. Shilole, wewe gari ya ndoto yako?
Mtaiona. Mimi uzuri ni mtu msema kweli. Sitaki mambo ya kuongea ongea kwenye kamera. Mimi nitakaponunua gari yangu, nataka ninunue gari yangu ya heshima ya kila siku, V8 new model. Ndio gari ninayotaka kununua. Sitaki sijui Range, sijui gari za kitoto hizo. Mimi nataka gari kubwa ya thamani, mwanamke akishuka ameonekana mwanamke ameshuka. Kwa hiyo najidunduliza dunduliza ili ninunue gari ya ndoto yangu. Yes, sijui umenielewa?
Ni kweli kwamba Shilole unavuta muda kidogo, uachane na muziki uingie moja kwa moja kwenye siasa?
Sidhani, lakini naipenda siasa. Mimi niko kwenye siasa by the way mpaka sasa. Mimi niko tofauti sana na wasanii wengine. Mimi nimefocus sana kwenye maisha jamani, niwe mkweli. Maisha niliyotoka mimi ni magumu, nimetoka Igunga sijaja kuangalia majumba ya gorofa ya hapa Kariakoo na sehemu zingine. Mimi nimetumwa hela. Mara nyingi sina muda wa kupoteza kwenye story na kutafuta picha za kuedit Instagram wakati muonekano wangu wa live ndio huu huu. Kwa mimi ikitokea kuna mahali tumekugumiana, tutaongea, tutaambizana. Kama kuna jambo la harusi, dada na kuingiza kwenye grupu, uwe labda Mwanakamati, something like that. Lakini hatuna mazungumzo mengi ya kusema hapa tuna vikao vya kila siku tutane tugonge cheers, ya sina. Niwe mkweli tu.
Simu zinaita lakini.
Kama kawaida simu zinaita, Dashishi vipi, fresh, hongera baba birthday. Sio kuna, yani kuna vitu vile vya muhimu muhimu ambavyo sio vya muhimu. Yaani kwa sababu hatuishi kwenye maisha ya kila siku ya namna hiyo, nisiwe muongo.
Okay.
Yeah, tunakutana. Yaani of course kwa kweli hali ya sasa inatisha sana. Lakini bado tutarudi kusema kwamba wazazi tukae na watoto wetu vizuri. Wazazi tupate muda wa kukaa na watoto wetu kuwaeleza ukweli. Mtoto wa kike akishabarehe lazima uongee naye. Hata vivyo vivyo mtoto wa kiume akibarehe lazima uongee naye. Umweleze tu transparent maisha yalivyo. Wazazi tukae, tusikae tunaficha ficha mambo. Saizi hamna haja ya kuficha ficha mambo. Hali ishakuwa mbaya. Saizi inavyoonekana, yani mzazi anaanza kutamani bora nipate mtoto wa kike. Kwa sababu hali ya watoto wa kiume imeshakuwa mbaya. Kwani watoto wa kiume wengi wana tamaa. Sasa hivi imekuwa tamaa. Umesikia maneno ya range. Mtu mwingine anakwambia mimi ukikubali tuwe hivi na kununulia range. Range lenyewe anaisikiaga, hajakubali. Sikesha rubuniwa tayari. Ashakuwa alikuwa tena Juma, ashakuwa tena Mwajuma. Shughuli imekuwa mbaya. Kwa tujitahidi na nyinyi vijana, nawaomba punguzeni tamaa. Acheni mambo ya mtelezo, fanyeni kazi. Nawaomba, la sivyo tutakuwa na kizazi kibaya tunakokwenda. Miaka 10 inayokuja tutakuwa na wanaume wa aina gani? Mimi niko nawaza. Na hii yote ni za wafu wanavaa vinjunga vya hapa. Unaambia kitu gani? Mwanaume mzima unavaa vinjunga vya hapa, unataka nini? Si nguo ziko tu nzuri za kufanya unakuwa mwanaume unapendeza. Kaka kavaa suti hapo, umemwona? Ana shida gani? Si mwanaume. Unakuta na mwanaume anakwambia eti joto, joto gani? Sipendi. Tubadilike. Tunaenda kuleta, tunaamini tunaenda kutengeneza vizazi vya aina gani? Wanawake wenzangu pia, yani changamoto, yani mimi ndio hata nachoka kabisa. Mungu atusamee jamani, Mungu atusaidie. Tuendelee kufanya ibada na kumuomba Mungu sana kwenye majanga haya. Jamani, ndugu waandishi wa habari, msitoe tu habari za ajabu ajabu, nendeni mtoe habari hizi na kuambia watu dunia inaenda kuharibika. Sio ndio dunia inafika mwisho. Mambo yameharibika huko mtaani, ndio usiseme. Ngoma na Spice wa Jamaica. Yes.
Tusikie hiyo ya Spice.
Yeah.
Zungumzie hiyo kidogo ya Spice.
Ndio nawaelezea vitu vya msingi, mnaenda kwenye vitu vya range. Yaani unaenda kuwaza kumiliki range wakati pa kulala huna, godoro la 75,000 huna.
Twende Jamaica.
Aya.
Tuambie namna ambavyo ilifanikiwa collab yako wewe na Spice.
Nadhani tu yule dada ananikubali pia. NilimDM akakubali, tukaanza kuchat mimi na yeye. Baada ya hapo akanitumia namba yake, akanitumia email, nimtumie ngoma, yuko tayari kufanya muziki na mimi. Kwa hiyo nilimrekodia ngoma juzi akaipenda sana. I wish nionyeshe conversation lakini nitaonyesha baadaye. Kwa hiyo tuko vizuri. Yes.
Na pengine imeshafikia hatua ya kujua lini kazi itakwenda sokoni.
Nasubiri tu aingize vocal kwa sababu mimi nishamtumia. Nasubiri amalize kuingiza vocal anitumie upande wake. Yeah.
Na hii ndio collab yako ya kwanza kufanya mbali sana na Tanzania.
Na sasa hizi nimesema sitaki collab za Tanzania. Nataka nifanye nje ya Tanzania. Maana hapa nimefanya mziki na wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo nataka nifanye, nijaribu comeback yangu iwe na another country. Mimi kwa upande wangu, kwa sababu hela zangu mimi nazichukuaga chululu chululu. Labda kwenye performance labda 10 million. Sasa hapo angalia sasa show gani nimezipiga. Nadhani mmeona mimi napiga show nyingi sana. Kuna mashow nimefanya ya mikoani mengi. Kwa hiyo unaweza kukuta kama ngoma hiyo imenisaidia kufanya kazi nyingi. Alafu ukitoa tu ngoma, sio tu kufanya show, kuna endorsement nyingi zinaingia, ndo kama hivi unaziona. Kwa hiyo sijui unaelewa. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.